Itapendeza tukipiga makofi wakati mgeni wetu anashuka kuingia eneo hili, kuonyesha kwamba tunafurahia ujio wake na tupo tayari.
Sasa niwaombe meza kuu tuweze kusimama kwa ajili ya nyimbo za mataifa ya Tanzania, Burundi pamoja na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Waheshimiwa mawaziri wa Tanzania na Burundi mliopo hapa, waheshimiwa viongozi za ngazi mbalimbali katika serikali ya Tanzania, waheshimiwa viongozi vya TPA, waheshimiwa wote wafanyakazi wa vyombo vya usalama na habari, hamjambo, salamu alaikum. Nina furaha kubwa kuwa hapa mbele yenu. Kiswahili changu kibovu, lakini nadhani mtanielewa. Nina furaha kubwa kuwa hapa nchini Tanzania. Ninawashukuru sana tena. Nashukuru kwa binafsi Rais Mama Suluhu Hassan, yeye alinikubalia kunialika na kunifikisha hapa Dar es Salaam. Nawashukuru wananchi wa Tanzania wote na wananchi wa Dar es Salaam kwa binafsi kwa mapokezi yenu, kwa moyo mwema mliotuonyesha mimi na ujumbe wangu hadi tulifika hapa Tanzania. Tulitembelea mji wa Dodoma, jana tulikuwa Kwala. Kwanza tumeanzia Zanzibar, Kwala, na nimepata fursa ya kuona tena huyu mji mzuri sana wa Dar es Salaam, mji ambayo nimezoea kutembea, lakini sasa hivi sio kupata muda wa kutembea kuona mitaa mbalimbali kama Magomeni Mapipa, Magomeni Mwembe Chai, Mwenge, Tabata, Kijitonyama. Sikupata fursa ya kutembea ili nisalimie rafiki zangu, lakini nawatuma ninyi mufikishe salamu zangu kwa wananchi wote wa hapa mjini Dar es Salaam. Najua mnapaita Bongo. Nawashukuru sana kwa mapokezi mliotufanyia. Nawapongeza hapa TPA, nawapongeza sana kwa kazi nzuri mko mnafanya hapa na kurahisisha biashara ya Burundi. Nawashukuru sana kwa maamuzi mazuri mliofanya ya kuweka ofisi zenu Bujumbura ili wafanyabiashara wawe na facility ya kusafirisha bidhaa vyao. Nawashukuru sana na nawashukuru kunikubalia kuja hapa kuona. Miaka iliyopita nilikuwa napita pembeni pembeni tu naona na macho. Sehemu nilikuwa nimekwisha fika ilikuwa ni ile sehemu ya reli ya kwenda Kigamboni, kwa ile feri kule. Nimefika Kigamboni, mmenipokea vizuri, muda mwingine sio muda huyu. Nawashukuru sana. Naomba muendelee, msichoke kwa huduma zenu kwa wafanyabiashara wa Burundi. Nimefurahi sana jana kuona serikali ya Tanzania inaendelea kurahisisha biashara yetu Burundi. Najua sisi hatufike kwenye bahari, lakini mnajitahidi ili mrahisishe transport yetu. Nimetembea Kwala, nimefurahi sana. Nimeona railway wameanza kujenga, itafika Burundi kutoka Uvinza, Musongati hadi Gitega, mji mkuu wa siasa. Tunafurahi sana kwa usaidizi huo wa serikali ya Tanzania. Tena kwa kumalizia, namshukuru sana Rais Mama Samia Suluhu kwa mapokezi yote aliyotufanyia mimi na ujumbe wangu. Nawashukuru wananchi wote wa Tanzania, wa Dodoma, Zanzibar, Dar es Salaam. Nawashukuru sana na tunaombea Mungu aendelee kuwabariki sana. Asante sana.
Naomba tumpongeze tena.
Na mtazamaji wa NYTV, ni kutoka katika bandari kuu ya Dar es Salaam ambapo ilikuwa ni mwendelezo wa ziara ya rais wa Jamhuri ya Burundi Mheshimiwa Evariste Ndahishimiye ambaye amefika hapa nchini na siku ya jana akiwa amefika katika bandari kavu iliyoko Kibaha kwa kuweza kukagua, kufika kwa ajili ya kuona mradi ule ambao katika eneo lile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuwapa eneo la hekta 10 kuweza kufanya mradi ule kwa ajili ya kuweza kujenga mradi wa bandari kavu.
Naomba timu ya idara ya masoko na uhusiano, vijana watatu kutoka kurugenzi ya masoko na uhusiano waje mtusaidie jambo moja hapa. Vijana wa kurugenzi ya masoko na uhusiano ya TPA, vijana watatu, Arnold na wenzako, tafadhali mtusaidie jambo dogo hapa mbele.
Lengo kuu lilikuwa ni kuweza kuondoa msongamano wa mizigo kutoka bandari kuu ya Dar es Salaam. Hivyo basi nchi zetu za jirani Burundi, mizigo inaweza kutoka hapa sasa na kuweza kupelekwa katika eneo lile la bandari kavu. Lakini leo mtazamaji, ziara yake imeweza kuhitimishwa hapa katika bandari kuu ya Dar es Salaam. Hivyo na wakati huu sasa akiwa ameondoka katika eneo hili mtazamaji, na akiwa akimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kufanya umoja huu na ushirikiano mzuri wa biashara, na pia kupongeza serikali ya Tanzania kuweza kuweka ofisi zao kule Burundi, jambo ambalo litaweza kurahisisha kuweza kufanya biashara zao kwa urahisi. Hii ni NYTV mtazamaji, na mimi ni Messi Malio, tunaripoti kutoka katika bandari kuu ya Dar es Salaam, na nyuma ya kamera alikuwepo director Pasco William Nyamwihula.